Bwana, wabunge wameanza kulia, wabunge wametoa milio kwamba tunakwamishwa, na tunajua wabunge wanakuelekea.
Na kusema ukweli, watu ambao wanataka kufanya nao kazi vizuri sana ni hao watu.
Ndio
Yaani hao wabunge wanataka kufanya kazi vizuri sana na hao watu.
kabisa, ndio.
Lakini kwenye kukamishwa hapo wanakwamishwa wapi?
Unajua kuna sababu nyingi zinatajwa kukwamishwa kwa hawa wabunge, lakini moja kati ya sababu ambayo inawezekana wakataja sababu nyingi, lakini ile yenyewe wasiitaje ambayo wote tunaifahamu. Yaani anaweza akawa labda ni mwenyekiti aidha wa mtaa au ni mwenyekiti labda wa chama.
Ndio.
Ehe. Yule yeye tayari anakuwa ameshaonesha dhahiri shahiri kwamba yeye yupo kambi fulani,
Mambo ya kambi hayo.
ameanza kusapoti ameanza kusapoti genge fulani ambalo hilo genge lina mtu ambaye naye anataka sasa ubunge.
Unajua pia ndio maana nikawa nawaambia kwamba hawa wabunge wanatakiwa kufanya kazi vizuri sana na hao wenye viti.
Ndio
Ni kwa sababu wenye viti kwa asilimia kubwa ndo wanaoshinda na hao wananchi.
kabisa,
Umeelewa vizuri eh? Kiasi kwamba hata kukusemea mazuri pia mwenyekiti inakuwa rahisi zaidi kukusemea vizuri.
ndio
Kwa maana hiyo sasa, kama huongei vizuri na mwenyekiti, ni rahisi yeye kuweza labda ndo hivyo kuhama gang yake yako akahamia kwenye upande mwingine.
kabisa kabisa, ndio
It's easy.
Na kwenye kuzungumza na hawa viongozi ambao wako ngazi ya chini kabisa kwa wananchi,
Yes.
ndio.
mbunge naye asiishie tu kupiga maneno.
Mkono pia usiwe mfupi.
Yani kuna namna anatakiwa awe anaingiza mkono mfukoni na watu wanapoza kwa kidogo baada ya mazungumzo marefu.
Alinisimulia binafsi kwamba alisema kuna moja kati ya mbunge amewanunulia wenye viti jimboni kwake wote si mjanja. Jamani, dunia sasa hivi ipo huku tu, tunawasiliana huku. Nimewapa hizi simu.
Kwani vibaya?
Mwongo hiyo
Kwani vibaya? Yaani jamani, kama ndo kuna sehemu ambapo hapajakaa sawa, take a picture alafu mtumie mbunge aone kabisa.
ni vizuri. Kwa nini siku hizi? Kwa nini siku hizi?
Tuko kwenye mkutano hapa, mbunge bwana, tumefanya hili na hili, sasa wananchi wanataka hapa, au tufanye video call moja kwa moja, mbunge azungumze na wananchi hapa.
Ndio.
Kwa nini isingekuwa miaka 3 iliyopita?
Inabidi si mjanja. Sasa hiyo inategemeana jamani, kila zama zina wakati wake.
Huo ni mpango.
Ah, ni mpango.
Mikakati.
Na inawezekana pia kwa miaka hiyo ambayo Jongo unaifikiria, labda hakuwa yeye kwenye nafasi yake, kwenye hiyo nafasi alikuwa mbunge mwingine.
Mpango wa mikakati.
Nyie jamani, mambo haya ni mazito, ni katika maandalizi, na ukiona wabunge wametoa milio hivi, basi ujue jambo huko si jambo.
Oh yeah.
Lakini kwenye eneo la kutoa hujuma ni kwamba anayeumia ni mwananchi.
Mwananchi.
Kabisa.
Unajua panaweza kuwa na mradi labda wa shule ama hospitali ama wa jengo fulani. Kwa sababu tu ya hizo hujuma mradi unachelewa kukamilika na anayeumia mwisho wa siku ni mwananchi. Jana nilikuwa namsikiliza waziri wa TAMISEMI Mchengerwa kule Morogoro, anasema kuna jengo moja la hospitali lina zaidi ya miaka 2 halijakamilika. Shida ni kwamba kuna mgongano kati ya baraza la madiwani na baadhi ya viongozi wengine.
Umeona mambo hayo?
Okay.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.